Ya BBI imekumbwa na vikwazo si haba kutokana na msimamo mikali ambayo inaendelea kutolewa na baadhi ya wahusika wakuu katika kupitisha ripoti hiyo. Baadhi yao wakiwa wanashikilia ama wawakilishi wadi ambao watakuwa na jukumu kuu la kupitisha ripoti hiyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Joash Onsari.
Safari ya mchakato mzima wa ripoti ya BBI umeanza kukumbwa na vikwazo mbalimbali, huku makundi ya viongozi nchini wakitoa mapendekezo yao kuwekwa katika ripoti hiyo kabla ya kura ya maoni kufanyika. Mapendekezo haya na misimamo mikali ikidaiwa huenda ikawa kikwazo katika ripoti ya BBI. Tayari baraza la magavana limetishia kupinga ripoti hiyo iwapo mapendekezo yao hayatazingatiwa. Wawakilishi wadi pia wakiwa na marekebisho ambayo wanataka kufanyiwa katika ripoti hiyo. Ripoti hii itahitaji kuungwa mkono na mabunge 24 ya kaunti.
We have had everybody, the governors, MCAs caucus, we have listened to other leaders, and they are not demanding more than 10 issues. The question we are asking, if you cannot address 10 issues, and we are agreeing with the rest of this document, why do you want to shy away from those issues?
Katika mapendekezo yao, magavana wanataka seneti kupewa mamlaka zaidi katika miswada yote, kuwepo kwa nafasi ya naibu mawaziri, baraza la magavana kuwekwa kwenye katiba, kutambulikwa kwa mabaraza ya mabunge ya kaunti na vitovu vya biashara za maeneo kutambulika kikatiba. Aidha, katika ugavi wa fedha za kaunti, baraza la magavana linataka pesa za kaunti kupewa kaunti katika kipindi cha siku 14 baada ya kupitishwa kwa mswada wa ugavi wa fedha. Idara zilizogatuliwa kuwa chini ya kaunti, kilimo kutengewa mgao usio chini ya asilimia 10, idara ya afya kutengewa asilimia 30 na serikali za kaunti. Pesa kufika katika kaunti kwa upesi. Wizara ya fedha kufanywa kuwa huru. Mifumo miwili ya IFMIS kupewa kaunti na pia kaunti kuruhusiwa kukopa ili kufanya maendeleo.
To ensure timely release of funds to be disbursed to counties, the disbursement schedule as prescribed by legislation should be submitted to the Central Bank of Kenya by the Speaker of the Senate for implementation within 14 days.
Magavana pia wanapendekeza tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kugatuliwa kwa kaunti 47, uchaguzi kuangazia maadili, tamaduni, maeneo na jinsia, naibu magavana kusalia wagombea wenza wa magavana na manaibu gavana kuwa wa jinsia yoyote. Magavana pia wanataka serikali za kaunti kuhusishwa katika maamuzi yote ya usalama wa taifa. Isitoshe, magavana wanataka mkurugenzi wa mashtaka ya umma na tume ya polisi kuwa huru katika utendakazi wake, na hatimaye wanapendekeza magavana, manaibu wao, maspika na wawakilishi wadi kupewa pesa za kustaafu na kutochukuliwa hatua katika masuala ya uhalifu katika kaunti. Wawakilishi wadi kwa upande wao wanataka hitaji la shahada ili kuwania nafasi hiyo kuondolewa katika ripoti ya BBI. Pia wanataka hazina ya fedha za wawakilishi wadi kutoka kwa serikali za kaunti ya asilimia 5 inavyopendekezwa na BBI iongezwe hadi asilimia 30. Joto la BBI linapoendelea kuchacha, naibu wa rais William Ruto katika ukurasa wake wa Twitter amedokeza kuwa, nikinukuu, ni vibaya kuona marekebisho ya katiba yanafanywa kuwa swala la Uhuru na Raila. Swala hili ni la kila Mkenya na lazima liangazie wote au kuathiri wote. Lazima liwe daraja la makanisa, wafugaji, idara zilizogatuliwa na wote kuwafikia mwafaka. Hakuna mipaka tafadhali. Mwisho wa nukuu. Muungano wa viongozi wa makanisa wakizungumza na wanahabari jijini Nairobi, nao wameibuka na kulalamika kwamba mapendekezo yao hayajaangaziwa katika ripoti hiyo.
The BBI team task force started off, we presented our desires and our memorandum To them. Up to and including now, what we can say is the church has been ignored. Yes. In other words, those concerned are taking the church For granted.
For a ride.
Joash Onsare, TV47, Nairobi.